Hello, karibu mara nyingine tena kwenye channel ya Modern Tech, na siku ya leo nitawaelezea namna ya kutengeneza a bootable USB drive. Kwenye bootable USB drive kuna tool nyingi za kutengeneza, lakini sisi tunatumia Rufus. Rufus ni tool nzuri sababu yenyewe inakupa option mbili za kuchagua, aidha kutumia GPT au MBR. Kwa kuiangalia Rufus inaonekana hivyo kama inavyoonekana kwenye screen hapo. Upande wa juu kwenye device ni sehemu ambayo ukiweka USB flash drive yako inaonekana pale. Ukiweka USB drive itaonekana sehemu pale ya drive. Make sure kwamba imeonekana ambayo ni yenyewe, kama ni GB compare GB zinaonekana sawa, au kama unatumia letter make sure kwamba letter ni yenyewe, ili usije tu ukajichanganya ukafuta data kwenye others device zako. Kwa baada ya kujiridhisha kwamba device uliweka ni yenyewe, angalia na select sehemu ambayo umeenda kuhifadhia file yako ya operating systems kama ni Windows. Baada ya kuiselect itaonekana jina lake pale, licompare vizuri kama ni lenyewe, na baada ya hapo angalia scheme za kuitumia. Kama unatumia GPT tumia GPT, kama MBR tumia MBR. GPT tunatumia kama tunatumia BIOS schemes ya UEFI, na MBR tunatumia kama tunatumia BIOS scheme ya Legacy. Ukichanganya hapo mbele ya safari utapata shida ya kuelewa kwamba unafanya kitu gani. Kwenye window labels, kwenye volume labels unaweka label yoyote ambayo utaikumbuka, lakini vile vile chini ya volume labels kuna sehemu ya kuchagua file systems, either ni NTFS au FAT32, ni choice yoyote, lakini kama vile unakuwa na window ni kubwa au unakuwa na operating system ni kubwa kuzidi GB 4 tumia NTFS. Baada ya hapo utakliki start kuanza kuinstall operating system yako kwenye flash. Na kumbuka tu kwamba itakuuliza kuformat your hard USB drive yako, kwa make sure kwamba USB drive yako haina mambo ya muhimu. Na baada ya hapo ika start, itaanza kucopy file kwenye USB drive yako. Subiria baada ya muda itakwambia read. Ikiwa tayari read, inakuwa tayari una flash ambayo ni bootable, unaweza kwenda kuitumia kuboot kwenye kompyuta nyingine kwa ajili ya kuinstall operating system yako. Asanteni.